Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV. Waganda wanasema Mukama Yebazibwe na wazungu wanasema praise God. Jamani, tunayo furaha kubwa sana siku ya leo. Ni siku ya 5 ya maachilio ndani ya huduma ya KKK Ministry, yaani miaka 10 ya huduma hii. Na siku ya leo imekuwa ni siku njema sana, maana ndio ile siku ambayo Bwana alisema anataka watu wake wale nyama choma. As you see behind me, tayari nyama imeanza kuandaliwa na mbuzi tayari wamechinjwa na maandalizi yanaendelea kama kawaida. Ungana na mimi ili uweze kujua nini kinaendelea, na mchana usikose, maana nyama choma ipo ya kutosha. Karibu. Nyama choma. Kama unavyoona tayari tayari mbuzi wameshachinjwa na nyama iko tayari kwa ajili ya kuchomwa. Na unaowaona hapa ndo anaandaa rasmi. Maandalizi ni moto my friend. Usipange kukosa ibada ya siku ya leo. Mchana tutakuwa na nyama choma kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Kama unavyoona shimo limeandaliwa kwa ajili ya kuwekwa mkaa, na tunaweza tukapata kiongozi wao hapa tukazungumza nao tupate kujua baada ya hapa nini kinaendelea. Angalia tafadhali.
Kaa hapo kishakolea
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama tulivyokujuza hapo awali, Ijumaa ya siku ya leo au siku ya 5 ya maachilio ni siku ya nyama choma. Na hivi unavyoona maandalizi yako tayari na watumishi wa Mungu hapa ndio watatuandalia hiyo nyama choma kama unavyoona. Na hapa nilitamani tuzungumze na muhusika ambaye atakuwa anatuchomea nyama, tumsikie na yeye anajisikiaje kuwepo miongoni mwa watu ambao Mungu amewapa kibali kuwachomea watu nyama kwa ajili ya maachilio. Karibu hapa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natamani kujua wewe ni nani na upo hapa kwa ajili gani?
Mimi naitwa kwa jina naitwa Godfrey Pascal. Nimekuja hapa kwa ajili ya uchomaji wa nyama.
Ndio.
Nyama ya mbuzi.
Ndio. Siku ya leo kwenye huduma yetu ni siku ya nyama choma. Hebu tuambie kwa experience yako, leo hii nyama itakuwaje? Tujiandaaje? Yani natamani uwape watu shauku ya kuhudhuria ibada ya siku ya leo.
Kwa siku ya leo bwana, tuseme ukweli, jiandae kula kitu kizuri. Maana tumejipanga. Kwa msubirie tu kitu kizuri, tunaandaa muda si mrefu hapa.
Asante sana Godfrey. Na pia unaweza ukawapa watu mawasiliano yako kwa wale ambao wanahitaji kuchoma nyama, kwa sababu channel ya Maachilio TV ni channel ambayo inaangalia ulimwengu mzima. Unaweza ukapata oda kutoka sehemu mbalimbali kupitia channel hii. Karibu.
Sawa, haina shida. Kwa namba ya WhatsApp ni 07 17 500 228.
Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tuko na mtu wa Mungu Godfrey hapa. Ndo wakati wa kuchanganya viungo kama anavyotuambia. Tumsikie atuambie ni nini. Okay.
Hiyo ni tangawizi na vitunguu swaumu.
Ndio. Ehe, baada ya hapo
Baada hapo tunaweka soya sosi, kuna malimao, ajinomoto, vinegar.
kwa nini tunaweka vitunguu swaumu na tangawizi hivyo vinegar, limau? Kuna kitu natamani kusikia kutoka kwako.
Hii sinakata shombo.
Inakata shombo ile kimbuzi mbuzi.
Nakata shombo ya mbuzi.
Okay. Okay, kwa hiyo mtu yeyote hata yule ambaye hajawahi kula nyama ya mbuzi, kupitia nyama ya mbuzi ya leo anaweza kula vizuri kabisa. Na asijue kama ni mbuzi.
Kabisa. Kabisa.
Okay, ehe, baada ya hapo
Baada hapo tutasubiria hapa tuchanganye viungo ndo tunaweka pale jikoni.
ndo tunawasha moto. Okay, mtazamaji wa Maachilio Online TV, hebu kaa tayari tu kwa sababu mtu wa Mungu Godfrey yuko tayari kwa ajili ya hili jambo. Na muda si mrefu tunaenda kuianza ibada yetu ya asubuhi, yaani kipindi cha kwanza cha siku ya leo. Usipange kukosa. Kaa karibu na channel hii yenye familia kubwa ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni mote, maana humu ndani kumejaa vitu vingi sana. Bwana kubariki, kaa nami hadi tamati mpaka wakati wa kula nyama choma, tuwe pamoja. Shalom.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama nilivyokujuza hapo awali, leo ni siku kubwa sana, ni siku ya tano ya maachilio, na siku hii ya leo imejaa mambo kede kede, na wakati huu niko na mtumishi wa Mungu. Yeye atajitambulisha ni mtumishi nani, ametokea wapi na mambo mengine kibao ambayo anapaswa kusema kupitia Maachilio TV. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji.
Asifiwe zaidi, amen.
Mchungaji, wewe ni nani na umetokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Raymond Kweyamba, natokea mkoa wa Dodoma.
Amina, mchungaji wa Dodoma, mchungaji wa KK Ministry makao makuu Dodoma. Natamani kujua, leo ni siku ya tano na siku ya jana tulifundishwa umuhimu wa kulitumia neno la Mungu kwenye maisha yetu. Natamani utuambie wewe kama mchungaji unalizungumziaje ili watu wanaokutazama wapate kujifunza zaidi.
Kwanza namshukuru Mungu, leo tunaelekea siku ya tano. Katika siku zote nne na leo ikiwa siku ya tano, tumejifunza mambo mengi, ikiwemo hilo jambo lililoniuliza, umuhimu wa kulitumia neno la Mungu ili uweze kusaidie katika kupambana na kuyafikia makamilifu ambayo Mungu amekuwekea. Kwa bila neno la Mungu ni ngumu kwa mtu aliyeokoka kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo tukiwa nalo linatusaidia kuweza kutatua mambo mbalimbali na kuweza kupata ushindi katika maisha yetu.
Yes.
Yeah.
Na mtumishi wa Mungu aliyekuwa anafundisha jana alikuwa na kazi, anasema echigambo cha Katonda chitala. Yaani neno la Mungu ni upanga. Hebu tuambie wewe unalizungumziaje?
Tunaposema kwamba neno la Mungu ni upanga, maana yake unachukua katika hali halisi ambayo kama tunafahamu kazi ya panga. Panga kazi yake ni kukata, kuchinja. Kwa hiyo na neno la Mungu unapolitumia katika maisha yako kama kukata adui zako linafanyika vile vile, kwa maana tunajua Mungu mwenyewe ndo upanga. Kwa hiyo neno likiwa upanga linasambaratisha kila mambo mabaya ambayo yanamsumbua mwanadamu asipate kuyafikia yale makamilifu yake. Kwa hiyo ukilitumia neno linafyeka na kusawazisha njia yako ili unapopaelekea papate kuwa ni sehemu rahisi kwako.
Amina.
Yeah.
Ni kweli kabisa, neno la Mungu lina nguvu ya kufanya chochote unaloliagiza, na ndio maana mtumishi wa Mungu siku ya jana alisisitiza tulitumie neno la Mungu maana lina matokeo, na akatupa baadhi ya shuhuda zake jinsi ambavyo Mungu alimtendea muujiza kupitia neno lake. Nenda kwenye YouTube channel yetu, nenda kaangalia ibada ya jana asubuhi, Bwana atakufundisha vitu vingi sana. Okay, mtumishi wa Mungu, kama unavyoona kuna eka eka leo, leo ni nyama choma. Hebu tuambie umejiandaaje kwa ajili ya nyama choma katika roho, kwa sababu hili swala linaweza likaonekana katika mwili hivi lakini lina maana katika roho. Hebu tuambie kwako wewe mtumishi wa Mungu.
Kwanza namshukuru Mungu leo kama baba yetu Swege Mwaigaga alivyotangaza siku ya jana ya kwamba siku ya leo tutakula chakula kiambatana nyama choma. Hili ni tukio kubwa la kiibada katika ulimwengu wa roho. Kwanza hapa inatukutanisha mataifa mbalimbali. Kuna watu kutoka Kenya, kutoka Uganda na sisi wa Tanzania pia. Kwa hiyo tunapokuwa tunashiriki hili jambo, kwanza ni jambo linalompa Mungu utukufu, kuonyesha hali ya umoja, sawa na Zaburi anayoisisitiza ya 133 ya kwamba sisi kama ndugu tuishi kwa umoja. Kwa hiyo na hili jambo naliona ni tukio la kutuweka pamoja, ni la kiibada, kutufanya ili ikawe ukumbusho katika maisha yetu, na naamini kimwili itaacha historia, lakini pia kiroho itaweka alama kubwa katika maisha yetu.
Amina.
Amen.
Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tunatamani wewe pia ushiriki nasi kikamilifu kwa kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Huko ulipo, jihimu kweli kweli uje mahali hapa, maana tunapokutanika katika nyumba ya Bwana na kula chakula, chakula kile kinakuwa uponyaji, kinakuwa ni nguvu na kinabadilisha historia za watu. Pia mtumishi wa Mungu, natamani uambie wanao wa Dodoma, wakazi wa Dodoma, watu wanaishi makao makuu ya taifa hili, unawaambiaje? Maana najua kuna kontena umekuja nalo na umebeba vitu vizito, usije ukafika kule ukabaki na kontena limejaa. Wataarifu watu bwana, utakavyorudi itakuwaje?
Nikushukuru ndugu mtangazaji wa Maachilio Online TV. Nipende kuwakaribisha wakazi wote wa jiji la Dodoma na maeneo ya karibu na Dodoma. Kama ambavyo huwezi kufika mahali hapa, endelea kufuatilia online TV ya Maachilio pamoja na Rabi TV. Lakini pia kwa siku kuanzia Jumatatu tutakuwa tusharudi katika vituo vyetu. Nami nawakaribisha wakazi wa Dodoma, Kanisa letu la KKK Ministry liko katika jiji la Dodoma mkabala na chuo kikuu cha Mipango. Kwa hiyo ukiwa sehemu yoyote ile, unapofika Machinga Complex, ukipanda magari yanayoelekea Mipango, shuka katika chuo cha Mipango. Mahali hapo itakuwa ni rahisi kwako kuweza kufika moja kwa moja kanisa. Kwa mawasiliano zaidi utaweza kutupata kwa namba 0764643651. Karibuni nyote mahali pale. Mungu anaponya, anaokoa na amewafungua watu wengi. Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga. Asanteni sana, karibuni Dodoma.
Asante mchungaji kwa muda wako na Bwana akubariki.
Amina, mbarikiwe pia, niwatakie ibada njema na kazi njema.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama unavyoona, asante mchungaji, Mungu akubariki. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama unavyoona mambo ni moto. Kama unavyoona nyama zinaendelea kuandaliwa, watumishi wa Mungu